Wananchi Yanga
Wamechafua uwanja.
Kwanza ligi mabingwa Afrika.
Tupelekeni kule.
Ile ndio eneo ambalo
Hapa kuna mengine haya, hapa kuna mengine haya.
Jamani, mkalale. Kalale sasa. Watapata usingizi kweli. Bwana brother vipi? Fresh eh? Waambie wakalale. Pale pale ile hapo weka hapo. Au na yetu mweke.
Ameleta mwenyewe.
Bana kalale ndugu yangu. Mambo hayawezi kubadilika. Unaona ndio ukweli wenyewe huo. Yaani wanaona moshi unafuka hapa kwa Mkapa, wakajua uwanja wetu unaungua. Wakatoa taarifa polisi, serikali za mtaa, wajumbe kuja kuangalia nini kinaendelea. Kumbe maskini ya Mungu, tunajua watu wanajiandaa na mechi, kumbe walikuwa wanapika futari. Hamna shughuli ya maana walifanya. Pika futari ya magimbi hapa, sisi tunajua wajiandaa na mechi.
Futari ndio imetoa moshi kiasi.
Moshi mkubwa namna ile, wewe unaandaa timu mkakati mkubwa Speka Jobe.
Unaambia Jobe magoli.
Kabisa eti mnakaa mnakunja sura, mnarukaruka mtaani Speka Jobe.
Kwa nini Jobe unamchukulia?
Kitu cha maana Jobe alichokifanya nchi hii ni kunyoa zile dread tu toka amekuja. Kawa na kanyoa kama wanafunzi, wengine yapi sasa? Speka anakimbia hivi.
Lakini tuambie nini
Kama wananchi, sisi kama wananchi, jukumu letu namba moja ni kuhakikisha Afrika yote itazame eneo likiwa safi. Ndio jukumu letu. Kwa hiyo chunusi, harara, miwasho yote ambayo imetokana na leo tunataka tuisafishe, tutoe pale nje Benjamin Mkapa kwenye geti kubwa, tutupe nje huko, tuikaribishe dunia nyingine kesho, watu waje washuhudie football ya viwango vya juu, football ya dunia kesho inakwenda kupigwa kwa Yanga na Mamelodi Sundowns.
Kwani uwanja umechafuka?
Tusafishe sana sana, umechafuka uwanja sana, watu wamekaa wamekula karanga, wamekula sijui nini, mandizi, kuna raha gani?
Semaji, vipi kutakuwa na harakati za kufanya usafi na huko ndani ya uwanja kabisa?
Sehemu zote tunakwenda kusafisha uwanja. Nyie ndugu zangu wameenda kulala kalaleni. Sisi ndo tumekucha, tuko hapa. Yaani sisi ndo kumepambazuka, ndio jogoo amefanyaje? Amewika, tupo sana hapa. Tunaanza nje, tunakwenda kusafisha ndani, kusafisha vyumbani, tunawasubiri Mamelodi hapa. Waambieni wa Tanzania, Yanga tumewakeshea wa watu, tunakesha nao leo.
Kitendo cha ninyi kufanya usafi hapa inamaanisha kwamba mnakwenda kufunga Mamelodi Sundowns.
Tunakwenda kutoa nuksi. Changanya story. Hapa tunakwenda kwanza kutoa nuksi. Unajua mchezo wa leo uliangaliwa na watu wengi, lakini pia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia alikuwa kwenye TV akiangalia huu mchezo. Wallahi nimemsikitikia sana mama yetu. Yaani huu muda angeweza kuangalia hata Mama Kimbo akaenjoy, angeweza kuangalia Mama Kimbo akaenjoy, kaja akaangalia msiba mzito.
Mbali hujaona chochote kilichofanyika na mtani wako.
Wewe sababu umeona, niambie kipi zaidi ya kuingia na kutoka.
Mimi nimeona unautwanga mwingi, lakini nafasi haikuwa kwao.
Upi upi unaotonga mwingi, mpunga au mchele bwana? Mtonga mwingi.
Boli.
Hem, tupishe kwenye tukata kwenye geti kubwa.
Kwa sasa hivi mnaelekea mpaka wapi?
Geti kubwa.
Taka zote
Hapa. Ona watu hapa. Kuna raha gani hapa? Taka zote hizi. Taka zote. Kwa raha gani ulizokuwa nazo wakala?
hizi kwa nayo.
Tusafishe uwanja sasa. Njoo kwenye geti hapa.
Tusafishe uwanja.
Hii ndio njia ya kuingilia kesho viongozi.
Sogeza nyuma nyuma.
Sogeza kwa nyuma.
Msishike vitu vya rangi nyekundu nyekundu.
Msishike na mikono,
Msishike na mikono, kuna sumu, msishike na mikono jamani.
Hata hili pipa
Hili pipa niweke pembeni kwanza. Niweke pembeni hilo, litoe hili. Hili pipa. Hilo toa hilo lekundu.
Tanzania hii hapa bosi yuko mmoja tu. Tajiri ambaye anaweza kanunua tiketi na watu wakaenjoy. Sasa wewe unakuwa na bosi anauza energy. Wewe huo bosi au chwala? Ah, wewe. Wewe bosi kila siku anatengeneza yaani bosi anatengeneza season kila siku.
Ramadhani yote hii
Oh, Simba taiacha, oh Simba mbovu, oh si wachezaji siku na watu wananihujumu. Basi fanya amua jambo moja tu.